Kisa cha wahalifu hao kuvaa sare za polisi kimewaacha wenyeji wa Junda, kaunti ya Mombasa, na wasiwasi wasiweze kubaini iwapo walikuwa maafisa wa usalama au wavamizi. Inadaiwa kuwa watu wanne wakiwemo mume na mke waliuliwa katika mtaa wa Kasarani Alhamisi usiku, huku wengine wawili wakiuliwa katika kijiji cha Kidagaya usiku wa Ijumaa. Kwa sasa maafisa wa usalama wamepelekwa katika mtaa huo ili kufanya uchunguzi pamoja na kuimarisha usalama.
In the next sitting ya County Security Committee, we recommend Kisauni wapewe KPR. Si ndio?
Lakini mimi nasema ikiwa tutaona mambo itaendelea, nitaipeleka hii ndani ya bunge, tuombe ili vijana na sisi tupewe polisi reservist katika eneo letu la Kisauni ili tujilinde wenyewe.
Kwingineko, hali ya wasiwasi imetanda katika vijiji vya Kosile na Ngaratuko, Baringo Kusini, kufuatia mauaji ya watu wawili wanaodaiwa kuuliwa na wezi wa mifugo. Inadaiwa kuwa wezi waliwavamia wawili hao walipokuwa wakichunga mifugo kisha kutoweka na ng'ombe zaidi ya 100. Mbunge wa Baringo Kusini William Cheptumo ameilaumu idara ya usalama kwa kukosa kutilia maanani suala la wizi wa mifugo katika kaunti hiyo. Aidha, naibu kamishna wa Baringo Kusini Obocho Obocha alilalamikia ukosefu wa maafisa wa polisi wa kutosha.
Baadhi ya wale maafisa wetu wa usalama wanahusika katika mambo ya mitihani. Kwa hivyo wanajua sasa ile backup kidogo imepungua, na ndio sababu unaona sasa wanajaribu sana kuingilia.
I still want to insist that we declare cattle rustling a national disaster.
Hatimaye polisi wamewakamata walimu wawili kutoka shule ya Pioneer iliyoko Langalanga, kaunti ya Nakuru, kwa madai ya kuendeleza masomo ya ziada kinyume na sheria. Naibu kamishna wa Nakuru ya Kati Herman Shambi anasema kuwa wanafunzi zaidi ya 200 wa shule za msingi na upili waliopatikana katika shule hiyo walikuwa wakijihusisha na matendo yasiyofaa. Bosco Marita, Runinga ya Citizen, Nairobi.